Wanabeba mpaka zile sex toys, zile sex toys mnazijua, wanazibeba waenda nazo Kenya. Zikipatikana zinatolewa, hawashikwi, hawafungwi, hawatozwi ushuru, zinachukuliwa, zinawekwa, naambiwa hizi tutazichoma, na wanaruhusiwa, wanaendelea na safari yao. So ladies and gentlemen, most of the time, mara nyingi sana tu huwa tuongea ama huwa twapenda kuongea masuala ya kwamba ni jinsi gani utakavyoshuka JKIA, na huwa sana sana twapenda sana kurekebishana hapa kwa KG Chipande, ni vitu gani ambavyo haufai kubeba ama ni vipi utashuka pale ili usitozwe ushuru, ama ni jinsi gani, ni vitu gani ambavyo utabeba ambavyo utaingia navyo salama bila kusumbuliwa pale JKIA, yani kama umetoka nchi nyingine nje ya nchi ya Kenya, that is, ama nje ya nchi ambayo unaishi, that is your motherland, that is 254. Asebana, kuna kitu ambacho sana sana tutajisahau na leo tutaka tuongelelee ni hili swala la kwamba umetoka Kenya sasa unataka kurudi kule ambako ulikuwa unafanya kazi awali. Hivyo ni vitu ambavyo tunataka leo tuviongelelee ili tuthibitishe ama turekebishane, kwa sababu there are some people ambao wame make mistakes, eh. Some of them ikabidi ndege zao wazichange time, some of them ikabidi waende mpaka airport, alafu mwisho wa siku warudi tena nyumbani kwao. Wengine wakabeba vitu ambavyo waliviacha pale kwa Charity airport, eh, na wengine bado still before hata wasafiri ama before, yani tuseme before wafike kule ambako wanaenda fanya kazi, in a way that ndege utapanda Kenya, lakini before ufike ile airport nyingine, before utoke nje, that is what I want to mean, unapatikana na blunder pale, of which itakufanya labda hata ikupeleke gerezani. Some of the people wameshindwa kutoka nje ya airport ile ambao wanaelekea ile nchi ambao wanaelekea kufanya kazi, mwisho wa siku wanapelekwa gerezani ama wanatiwa ndani, na baada ya kutiwa ndani, instead washamaliza kile kifungo chao washamaliza, waregeshe kazini ama waendelee na kazi, mwisho wa siku wanaregeshwa nyumbani, yani they get being deported, and that is what I wanted to mean, of course, yeah. So bana, kitu yenyewe ni masuala ya kujipanga kwenye mizigo especially na masuala ya documents zako ambazo unahitajika uzibebe na wewe wakati unarudi. I want to take a simple example of those people who always work in Gulf countries, wale ambao wanafanya kazi Uarabuni. Let's take example for them, kwa sababu hawa ni watu ambao they're under contract, of which most of them they are being given identity card ile mahitaji ile ikama, of course, yes, ile ID. Ile ID ukishaipewa inamaanisha kwamba that's your visa, of which you are supposed to carry it at anywhere, ambao kila mahali ambapo utakuwa uko nayo lazima uibebe, in a way that hata kama umetoka kwenu, once ukishafika airport pale, kama ni Kenya ama ni nchi yote, lakini unataka kurudi zako nchi za Uarabuni, I don't know about Europe, let me talk about Arab country, let me talk about Gulf country at the moment. Lazima ukuwe na ile ID. Some of them wameenda kwenye airport wakiwa hawana ID yao ya kule ambako wametoka. Let's say kama unataka kurudi Saudi Arabia, lazima utapewa ile ID yako, of which we are not talking about the new people, newcomers. Tunaongelea wale ambao tayari washafanya kazi kule, either ni Saudi Arabia, either ni Iran, either ni Qatar, either ni Abu Dhabi, Dubai, that is UAE, either ni nchi yoyote ya Uarabuni, Lebanon, hizo nchi zote you must have that ID. Ndo ukishai present pale utaonekana wewe umetoka tayari huko, utaruhusiwa kuingia. Kama hauna hiyo ID, umeacha nyumbani, umesahau in any other way that, ama kama ile wakati unatoka kwenye ile nchi ile ambayo unafanya kazi kule Arabuni na unaenda zako nyumbani uko umesahau kule, utasafiri vizuri kabisa, lakini wakati wa kurudi itakuletea shida, utakuwa hauna uwezo wa kurudi wewe mpaka uipresent hiyo ID, ama kama itashindikana, basi itabidi yule ni bosi wako kule akutengenezee documents ambazo zitakuruhusu wewe kupita pale airport. That is one. Sasa tuongelee kuhusu masuala ya kubeba mizigo. Masuala ya kubeba mizigo sana sana watu tunapenda kuongelea vitu mihadarati. Watu tunapenda sana tukiongelea tu mihadarati, usibebe mihadarati, ama whenever you are being given any luggage ama kitu chochote utakachopewa usibebe kirahisi rahisi, lazima ukiangalie ujue ni nini unabeba. Hizo ni vitu ambazo sana sana tunaongelelea hapo kwa KG Chipande, lakini leo nataka kukuambia pia vile vitu vinaweza vikawa sio mihadarati na ikawa ni vitu ambavyo ni halali kabisa, lakini kwa sababu ya kwamba umevibeba vitu ambavyo vita affect mizigo ya mwenzako, itakubidi sasa ugharamike zaidi, ufanye what we call wrapping. That is normal, na hiyo watu wengi sana wanasahau ama wanajisahau. Mi ilinikuta tayari na siogopi leo ama sioni haya kuambia wenzangu leo, kwa sababu there was a time nilikuwa natoka Kenya, airport ya Mombasa, na nikawa nimebeba omena na what we call papa. Wale ambao wanaishi Mombasa wanajua papa ni nini, dry fish huyo, dry shark, ambaye sana sana ananukia yule papa. Hatuwezi kusema ananuka kwa sababu ni utamu ule, ile harufu yake ya kunukia ni utamu tosha.
Omena hanuki, omena pia yanukia. Ile harufu ya omena tayari ni tamu tayari, kwa sababu once ukipika papa ama ukipika omena na kama hakuna ile harufu, hata before umsafishe ile, kama umsafisha na maji moto, chumvi na nini, kama hakuna ile harufu utakuwa na shauku ile kwamba huyu omena ama hawa papa si original, yani sio sahihi, nikambe kama the artificial made, yani sio wale ambao wametoka baharini rasmi, yani utajua kabisa hapa si kweli au sio wa kweli. So nilipokuwa airport, by the time nilikuwa na hiyo bag, ilikuwa bag too smart na nimeikava vizuri, as in yani nimeipiga zip vizuri, wale omena niwapiga vizuri pale ndani. But nilipofika airport pale kwa check in, nikapiga mzigo wangu pale nikiwa Moi, that is Moi International Airport na Mombasa 001, ikapimwa luggage yangu ikapatikana kilo 18 tu peke yake, kwa sababu nilikuwa niko na papa na maharage na vitu kadhaa ambao washikaji wangu wamenituma, na hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa kina mihadarati pale ndani, ama hakukuwa na kitu ambacho kingesababisha ikaleta noma nje. Na nilikuwa nimebeba asali a certain like kama a half liter of what we call honey, asali nilikuwa nimeibeba hapo. So nikapimisha kilo yangu pale, ile asali nilikuwa nimeweka kwa bagi yangu ambayo nafaa kupanda nayo juu na Blue Band hivi ambayo ilikuwa kama 500 grams, umeipata. So what I did there, I remember ni kwamba walipima wakapata 18 kilogram na wakaniambia kuna kiharufu fulani kinatokea hapa ndani, itakubidi hii mzigo yako uiwrap. So ile time mimi sikuwa na pesa, sikuwa na any amount ambayo nilikuwa nimeibakisha, ni Kenyan shilling. Nilikuwa niko na only 700 Kenyan shilling ambayo ilikuwa kwenye M-Pesa. Na hapo ndo nikaambiwa ile wrapping pale ina cost 1200, ile kuwrap ile bagi nzima ile. So nilipoenda pale nikamwambia yule mwenye bag pale, nikamwambia mimi niko na 700 kwenye M-Pesa peke yake, na hii ndio pesa peke yake niko nayo. Na uzuri yule mwenye alikuwa amenisafirisha kwa bado yuko pale nje, kwa sababu alikuwa anisubiria ni check in, nikishaingia nikishapanda juu yeye ndio ende zake. So nilipofika pale akaniambia the only thing we can help you ni 1000, uweke 1000 tutakurapia hiyo bag. Kama huna hiyo 200 ya juu itakuwa ngumu sisi kukurapia hiyo bag. So nikamwambia bro, niko na only 700 kwenye M-Pesa, cash mimi sina chochote. Ile pesa nilikuwa niko nayo nimeipeana pale nje kwa sababu kuna mtu anafaa kurudi nyumbani na imebidi nimpele pesa yote kwa sababu nimeona nikiibeba haitanisaidia kwenye naenda. Na hii bag yangu mimi iko sawa, sikuiona kama ina shida yote na sikudhania kama mtakuja nitisha pesa mimi ni wrap hii bag. So aliniambia we cannot help, we must ama you must wrap this one because hii harufu ambayo inatoa hapa ndani ikienda shikana na bags nyingine kule, kwa sababu hii bag yako itakuwa na bag za wenzako, ile harufu ikitransferika kwa bag ya mwingine itakuwa balaa, kwa sababu sio wote wanapenda papa ama sio wote wanapenda kile chakula ambacho wewe unakiona kizuri kwako. Ile harufu ambayo unaiona wewe ni smart ikiingia kwa bag ya mwenzako, hujui bag ya mwenzako amebeba nini, kumbe mwenzako amebeba manguo pale, au mwenzako amebeba vitu ambavyo vitakuwa affected na hino bag yako. So such things mimi ikanibidi yani kuna wengine wanabeba vidogi pia, yeah, there's some people ambao wanabeba pets ndani ya ndege pia, we have to understand that, ambazo zinakuwa covered vizuri. Sasa pet kama yule akipatana na ile harufu kama ile, ujue ndani ya ndege itakuwa kelele mpaka afike, kwa sababu atakuwa hana amani pale ndani ya ndege. So mimi ile kitu ilinipa changamoto sana of course, kwa sababu I had to call some people, especially those people ambao wamenituma, I had to call them, call some of my colleagues, ibidi niwapigie nikamwambia nitumieni pesa. Kwa sababu gani? Bagi imeshikwa airport na nafaa nilipie ili ikuwe wrapped before, kama haijakuwa wrapped bagi itashindikana kwenda. So ile jamaa aliniambia tu wewe fanya hivi kwa sababu hauna hiyo pesa na mimi sitaki kudanganya, nikiwrap tu juu juu hivi bag itapasuka, na ikishapasuka itakuwa blunder zaidi, tafadhali hivi. So ichukua hivyo hivyo uende nayo ndio kaimimine pale vile, itaenda na hiyo hiyo runway. So nilipokuwa naichukua ile bag ile naitoa pale kwenye ile wrapping, kwa sababu alikuwa ameiekelea na ile vichuma ile. Nilipokuwa naitoa tu ile bag ile zip yake ikafanya kama inatoka, ikakuwa na uwazi fulani, in a way that ikienda changanyo na bag zingine hivi itapasuka kabisa, vile vitu vitaenda nje vyote. So nikawa sina budi. Na those people ambao walikuwa wamenituma, one of them nilipomwambia nitume pesa, kitu ambacho alinijibu Mwenyezi Mungu pekee ndiye ajua. Kwa sababu I remember I called, nilikuwa mwanamke tu, msichana mwingine ambaye alikuwa ni mshikaji wangu mbaya sana that time, na nikamwambia Magi, alikuwa anaitwa Magia, sitasahau. Nikamwambia Magi, alikuwa yuko Qatar that time, nikamwambia naomba unitumie pesa kwa sababu ule mzigo wako, alikuwa amenituma mzigo wa marasta hivi. Nikamwambia unitumie pesa kwa sababu ule mzigo wako umekwama na lazima nipate pesa ni wrap bagi yangu, na mimi sasa ninavyokuambia niko na 700 peke yake, nahitajika 700 zingine ama 500 ikipungua kabisa. So kama itawezekana nitumie hata kama ni 700 ama 1000 ili nikuwe comfortable kuwrap mzigo. Kitu alichonijibu aliniambia, kwani hiyo bagi imebeba mzigo wangu peke yake? You can imagine that's what he replied to me. So I was like, ni nini unaongea wewe? Hizi vitu zako nitaziacha hapa airport zote. Akanambia ngoja nikutafutie. So ile kutafuta tafuta tafuta, nikasubiria pale.
Hawezi amini, hiyo pesa ilipotumwa, the lady sent that money, yes, alinitumia 1000, nikakuwa kwenye M-Pesa niko na 1700. So nikamwambia yule jamaa pale wa kuwrap, nikamwambia, "Okay, you can continue wrapping, mimi niko na pesa, I will pay." Akanambia, Make payment first before nifanye hii wrapping." Nikitaka kufanya payment, M-Pesa iko down, yani ile system ya M-Pesa iko chini ya kufanya payment online, lipa na M-Pesa iko down. Nikishafanya hivi network inakata, na niko airport. Je, Moi International Airport, niko airport na M-Pesa imekata, nitafanya aje? Ilibidi nimwambie yule mtu ambaye yuko kule nje, nikamwambia, "What you can do is this, weka hapo, mi acha nikuje hapo kwa sasa. Siwezi nikatoka nje juu nikitoka nje tena naambiwa nivue viatu, nivue tena belt, nianze upya tena. So nikaona madam nitoke tena nje nianze kuvua na maviatu na kuvua mabelt, acha nimwite tu hapo nimwelezee. Nikampigia simu hapo, tukionana yule yule kule, lakini siwezi nikatoka nje. So nikamwambia tu venye system inaenda, akaniambia, "Basi what you can do, itakulazimu wewe utoke nje, mimi niko na cash nikupee ulipe ili uraponde zao, kwa sababu mida pia imesonga." So I had to go outside, nikaenda nikachukua pesa kwa yule msichana ambaye alikuwa tumekuja naye airport. After kuchukua do, ikabidi nirudi nikafungua tena belt, nikatoa tena kiatu, na I'm just there, na wale watu wa pale wananiona tunatoka nje, lakini akanambia, "No, hiyo ndio sheria, lazima uvue belt, lazima uvue kiatu." So nikatoa, nikarudi tena ndani, nikaenda tena pale nikapiana pesa, bagi ikakuwa wrapped pale. Ilipokuwa bagi inaendelea kuwa wrapped, aliniambia tu, "Mimi na wrap bag, nitaweka kwa mzigo wako, wewe tangulia." Kwa sababu ile time ilikuwa inaenda, nikaona sasa sina otherwise, I have to go. Na kwa bagi yangu ya nyuma nilikuwa nimebeba nini? Asali, almost half kilogram, I mean half liter ya asali, honey ya kukunywa, na nilikuwa nimetumwa, si ilikuwa yangu, haikuwa yangu, nilikuwa nimetumwa. So nikapanda mpaka juu. Nilipopanda pale juu kwa watu wa immigration, sasa nataka kupita, nikaambiwa ile asali imezidi kiwango ambacho nafaa kupanda nacho kwenye ndege, na ile Blue Band pia nayo pia imezidi kiwango ambacho nafaa kupanda nayo juu ya ndege, na wakanishauri ya kwamba ile nilikuwa nastahili niiweke kwenye bagi ambayo inaenda chini, sio ya kwenda juu. Ya kwenda juu kuna kiwango fulani ambacho kikizidi haufai kupanda nacho, not unless ile product umeinunua kwenye duty free ambayo unapatikana airport peke yake. So sikuwa na otherwise, though kuna mtu pale alikuwa ananiambia, "You can pay certain amount ukishatulipa pesa fulani." Naambia, "Nitakupeleka kwa supervisor wangu." Huyo ndo ananiambia, "Nitakupeleka kwa supervisor wangu, utamlipa 3,000, atakuruhusu ingia nayo kitu." So I was like, okay, atanipeleka kwa supervisor wake nilipe 3000 Kenyan shilling, hii kitu niruhusiwe kupanda nayo juu. Na mimi naenda na Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines ni tena mpaka Addis Ababa. Addis Ababa itabidi niketi kwenye nje, yani kwa airport for some few minutes ama hours, ili nipate ndege nyingine ya kwenda kule ambako naenda. Meaning pale pia lazima nita check in tena, na nikicheck in tena lazima nitapitia immigration, na nikicheck in pale kama nimebeba kitu ambacho hakiruhusiwi kupanda na ndege kule, sina ambaye najua mimi sijui Kiethiopia, wale ni wa Ethiopia, nitawahonga vipi? So that was the question ambayo pia nilijiuliza na nataka pia wewe ujiulize, ili ukipata na kitu kama hichi, kwa sababu pale Kenya watataka wewe wahonge, wataka wewe wape pesa ili wakuruhusu. Lakini je, ushajiuliza ukienda kwa ile airport nyingine kule utahonga vipi? Itakuwa ngumu kwako automatically. So kitu ambacho nilimwambia mimi, nilimwambia, "Na kama sina uwezo wa kulipa hii kitu inakuwaje?" Akaniambia, "Itabidi uziweke hapa kwa charity." Nikamwambia, "Nikiziweka kwa charity nitazipata vipi wakati nimerudi?" Akanambia, "Hiyo there's no guarantee for that. What you can do, uiweke hapa, sisi tutairusha ama sisi tutaipelekea watu ambao hawajiwezi." Hivyo ndo nilijibiwa. So nikaona hii ni mchezo, na wale ambao walinituma nikawapiga picha nikawaelezea, nilitumia tu picha na video, I mean voice note kuambia kwamba huu ndo mzigo wenu bana, umekataliwa, siwezi kubeba, so itabidi niwache hapa, na nimeambiwa niwache kwa charity. That's what I advise them, na hawakuwa na otherwise, kwa sababu hakuna venye wangenilazimisha nibebe, kwa sababu safari ilikuwa ni yangu na mimi ndo nilikuwa sana sana nafaa kusafiri kwenda zangu kazini. So I left all those things na nikasafiri salama salmini. Na nilipofika zangu Doha pia, walipochunguza bagi yangu wakapata kama kuna vitu fulani ambavyo viko pale, ile bagi ikawekwa kando, nikaambiwa, unajua, once, let me talk about Qatar. Qatar kuna self service kama umeingia kutoka nje ya nchi, especially kama wewe ni mtu ambaye tayari umetoka Qatar, una njia yako, yani kuna sehemu zako, ukishafika pale airport unaambiwa kama wewe ni mgeni pita huku, kama wewe tayari ushatoka Qatar pita hii side ya huku. So sisi ambao kwa tayari tushatoka Qatar tulipita side nyingine ambayo tuna mabagi yetu, ile bagi ya chini iko mbele kule, lakini sasa sisi tulipita huko. Ukishapita pale unapita sahihi, ni ID yako tu, ID yako unaiekelea pale, geti inafunguka na unapita. Sasa kule mbele sasa wakati wataka utoke kwa immigration, kwa check out, sasa bagi yako pale sasa inabidi iangaliwe tena.
Sasa kama umehongana kule umepita, ujue ukishafika huku itaangaliwa tena bagi yako, of which pale ndio hatari zaidi, kwa sababu Kenya ukipatikana na kitu ambacho kiko illegal utalipa pesa. Some of the people wanabeba paka zile sex toys, zile sex toys mnazijua, wanazibeba waenda nazo Kenya, zikipatikana zinatolewa, hawashikwi, hawafungwi, hawatozwi ushuru, zinachukuliwa zinawekwa, naambiwa hizi tutazichoma, na wanaruhusiwa wanaendelea na safari yao. Lakini sasa nchi za wenzetu utachukuliwa hatua, unaweza chukuliwa mpaka ukawekwa ndani, kwa sababu utaulizwa kwa nini umebeba hizi vitu, ama why have you decided to carry these things, unataka kuzifanya nini? Hizi dawa zinaenda wapi? Umebeba dawa za kutoa mimba, utaulizwa hizi dawa zinaenda wapi? So we have to be very careful. Sasa nikibeba dawa hapa za kutoa mimba, nikichukua online, nikishuka nazo Kenya, watanipokonya ama waniambie nizilipie ama waniambie niziache pale, alafu mimi wataniruhusu niingie. Lakini ukizibeba kwenye nchi za wenzetu kitakuramba. So we need to be very careful of what we are carrying in our luggage whenever we are coming from Kenya ama we are coming from our motherland to a country ambayo sio ya kwetu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.